Sauti za watu wenye imani. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, mikono yangu nimeielekeza madhabahuni pako, ninaomba nipokee yaliyo mema yawe ndani yangu na ndani ya watoto wangu na ndani ya familia yangu. Sema Bwana Yesu, maisha yangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya familia yangu yako mikononi mwako, yako mikononi mwako. Siwezi bila wewe Yesu, siwezi bila wewe Baba, siwezi bila wewe Yesu. Ninaomba unikumbuke, ninaomba unisaidie, ninaomba unifungue, ninaomba unikomboe mimi na nyumba yangu, tukomboe. Sema nikomboe, sema nikomboe, sema nikomboe, sema Yesu nikomboe, Baba nikomboe, Yesu nikomboe. Kila haki yangu, sema kila haki yangu iliyokuwa mbali na mimi niipokee leo, nipokee leo kwa jina la Yesu. Haki zangu zote nizipokee, haki za watoto wangu nizipokee, nipokee leo yaliyo mema. Sema yaliyo mema, kwa sauti, sema yaliyo mema, sema yaliyo mema yawe ndani yangu, yaje mbele yangu, yaje ndani yangu, yaje mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Baba, usinipite leo, usiipite familia yangu, usiwapite watoto wangu. Maandalio ya adui yaharibike, maandalio yangu yatimie kwa jina la Yesu. Sema Baba, ninajiungamanisha madhabahuni pako, nipokee zaidi na zaidi. Piga makofi na kelele nyingi. Fungua kitabu cha Esta. Nataka nisome vipande vifupi vifupi haraka haraka kwa sababu ya kuokoa muda, alafu uelewe nini Mungu anasema. Fungua kitabu cha Esta sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 5. Naomba unisomee.
Yes. Amen. Kitabu cha Esta sura ya 3 kuanzia mstari wa 5.
Yes. Ndiyo.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana.
Ndiyo.
Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai.
Ndiyo. Ndiyo. Sema amina tena hapo ulipo. Anasema ya kwamba hata Hamani alipomuona Mordekai hamuinamii wala kumsujudia, akaghadhabika sana. Sema amina tena hapo ulipo. Kusudi la Hamani alitaka kumuona Mordekai anamtetemekea. Kusudi la adui anaweza kutaka wewe umtetemekee, anaweza kutaka wewe umsujudie, anaweza kutaka wewe umuogope, anaweza kutaka wewe umnyenyekee. Lakini naomba nikwambie, Mordekai hakuwa na roho ya uoga. Na mimi nakufundisha leo kwa sababu hata Biblia imeandikwa, hatukupewa roho ya uoga, bali tulipewa roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Kwa hiyo leo Ukienda sura ya 4, nisome chapchap kwa sababu ya kuokoa muda. Sema amina. Sura ya 4, mbiu ilipopigwa sauti zikaenda kila upande. Sema amina. Napolipo akatokea Mordekai. Hebu soma anzia mstari wa kwanza. Sura ya 4 Esther, mstari wa kwanza.
Amen. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake,
Ndio alizirarua nguo zake,
akajivika gunia pamoja na majivu,
akajivika gunia, akabeba na majivu,
akatoka hata kufika katikati ya mji,
alafu akatoka. Hakujificha ndani kwamba anaogopa kufa, amejivika maombi. Anasema akajivika magunia pamoja na majivu. Majivu ni moto uliowaka alafu yakabaki. Maanake majivu ni ushuhuda. Leo naomba nikwambie, unapokuwa unaomba huku unaubeba ushuhuda uliotokea kwenye maisha yako, uliotokea kwa huyo mama, uliotokea kwa yule baba, huku unamuomba Mungu. Nani ananielewa vizuri hapa? Akararua mavazi yake, akajivika vazi la kimaombi maombi. Watu wanamuona amevaa gunia, kumbe ni vazi la kimaombi maombi. Kuna watu wasielewe, kumbe umejivika vazi la kimaombi maombi. Wao wanasema unakwenda kufeli, wewe unasema nakwenda kufanikiwa. Hilo ni vazi la kimaombi maombi. Kwa nini unasema hivyo? Maana unayo ushuhuda, maana unayo majibu. Maana yake ni ushuhuda, ni alama, ni ishara ya kwamba Mungu ulifanya na leo unafanya. Baada ya kujivika hivyo vitu, akaingia mjini, hakwenda vijijini kukimbia, akaingia mjini. Takuibia siri leo nikufundishe. Endelea kusoma.
akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
Ndio, ndio,
Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi,
ndio, ndio. Palikuwa na kilio kwa Wayahudi, walikuwa wamefunga huku wanalia, huku wanaomboleza,
na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na watu wengi wakalala juu ya gunia na majivu.
na watu wengi wakalala Pande hivi. Ukienda sura ya 7, sura ya 7 anzia mstari wa 5 kwa sababu ya muda.
Esta sura ya 7 kuanzia mstari wa 5.
Ndiyo.
Ndipo mfalme Ahasuero aliponena, akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu?
Ndiyo. Ndiyo. Tena.
Tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alisubutu kufanya hivi?
Yes. Hebu sikiliza. Naomba nirudi mstari wa kwanza, muda unaruhusu. Alafu uelewe nini alikisema Esther. Hebu anzia mstari wa kwanza.
Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini?
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Dua yako ni nini? Maombi yako ni nini? Akaulizwa Esther, maombi yako ni nini? Ndiyo.
Nawe utapewa.
Wewe maombi yako ni nini? Leo unachokiomba ndicho unapewa. Ahasuero alimwona huyu mtu amekuwa na maombi muda mrefu. Na siku moja akasema, ninaomba uje na huyu kijana anaitwa Haman. Huyu alimtangazia kuniua, mimi simuogopi. Ninaomba ninaandaa maandalizi fulani uje naye. Haman akaenda kwa ujiko, anajua nimeshamaliza kazi. Kuna adui kuja kwenye maisha yako kwa ujua kujua hajamaliza kazi, lakini anakwenda kukutana na moto wa ajabu. Anakwenda kukutana na moto wa ajabu. Anakwenda kukutana na moto wa ajabu. Kuna adui kuja kukupeleleza unaendeleaje. Anakuja kukutana na moto wa ajabu, my God, my Lord. Na yeye bila hiana, kwa kiburi na dharau akasema ninaenda. Anatembea. Anatembea. Lakini alipofika akashangaa, mfalme anasema maombi yako ni nini? Sema utapewa. Akasemaje?
Mfalme akamwambia Esta tena usiku.
Ndio.
Siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini?
Ndio. Hey. Dua yako ni nini?
Nawe utapewa.
Na wewe unapewa.
Na haja yako ni nini?
Na haja yako ni nini?
Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Ona upako wa maombi. Anajikuta hadi mfalme anasema hivi, hata nusu ya ufalme ninakupa. Kwa nini anasema hayo maneno? Kuna upako wa maombi ulikuwa umetangulia. Leo nakwambia kuna upako wa maombi ulikuwa umetangulia. Huyo
Nipewe maisha yangu kuwa dua yangu,
Nipewe maisha yangu kuwa maombi yangu. Yaani mfalme ukiona vyema, hebu nipewe maisha yangu yawe ndiyo maombi yangu. Leo kuna watu natakiwa ifike saa kwa upako unakwenda kupokea, useme ya kwamba Baba, maisha yangu mimi ni maombi yangu, maisha yangu mimi ni maombi. Nitang'ang'ania silaha za maombi, nitang'ang'ania sauti inayoniongoza kwenye maombi, nitang'ang'ania sauti ya maombi, nitaiheshimu sauti ya maombi, maana maombi ni maisha yangu. Kuna watu leo sisi maisha yetu ni maombi. Maisha yetu sio pesa wala mali wala ofisi wala nini tulizo nazo. Kuna wengine tunaishi maisha yetu ni nini? Na wewe ishi maisha yako ukijua ni nini. Hata watakuletea misuko, watakuletea vitu vya ajabu, watakuletea mapaka, watakufa wenyewe, maana maisha yako ni maombi. Watakutengenezea ufukuzwe kazi, watafukuzwa wenyewe, maana maisha yako ni maombi. Dua yangu ni maisha yangu. Ehe. Endelea.
na watu wangu kuwa haja yangu.
Na watu wangu wanaonilinda, watu wangu wa karibu yangu, jamii yangu, wawe haja yangu, wawe yani watu ninaowahitaji, wasife ovyo ovyo. Mali zangu ziwe za kwangu tu, ziwe yani vitu vyangu vinavyonizunguka viwe vyangu tu, viwe haja yangu, viwe kiu yangu, lakini maisha yangu ni Mungu. Hata kama nao ni haja nilikuwa nataka, lakini kiu yangu ni maombi. Hebu kuwa na kiu ya maombi. Mtu mwenye kiu ya maombi hataangalia leo ni juma ngapi, hataangalia leo ni lini. Yeye akisikia baba wa kiongozi wa maombi ametamka neno gani, yeye atalitimiza, yeye atalifuata. Leo nikufundishe kitu, muda mwingine baba, muda mwingine Mungu anaandaa kitu kwa ajili ya watu wenye imani. Sasa mimi nilikuwa sijui kama baba hayupo wiki nzima, ila nilipoona ile tangazo, sema tunapolipo, ile posti, sema mimi tunapolipo, nikasema hivi, wewe sibaki Arusha. Sema mimi tunapolipo, naenda kupokea, naenda kuchota kitu, naenda wewe hujaja kuchota shauri yako. Waliokuja na matenga waseme amina. Waliokuja na madiaba na mabeseni waseme amen. Beba kwa namna unavyotaka, maana upako upo, ushindi upo, muujiza upo. Hata Musa aliposhuka mlimani, hata uso wake Biblia imeandika ulikuwa unang'aa. Unajua maana yake ni nini? Maana yake vitu vile vilivyokuwa vinaonekana vilikuwa vinawaka. Alikuwa amebeba thamani ya kimungu, na leo hiyo thamani ya kimungu tunakwenda kupokea leo kwenye vichwa vyetu, tunakwenda kupokea leo kwenye maisha yetu. Naomba nimalizie. Akasema hivi, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Na Esther akasema, dua yangu ni maisha yangu. Ehe.
Maana tumeuzwa,
Maana sisi tumeuzwa, yaani dua yangu ndo maisha yangu. Nisingekuwa mtu wa kuomba leo ningekufa. Yaani dua yangu ni maisha yangu. Nisingekuwa mtu wa kuomba leo ningekuwa nimeshakufa. Maana nilishauzwa. Maana tumeuzwa. Hey.
maana tumeuzwa, mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa
Tumeuzwa. Mimi na watu wangu, ili tuharibie maisha yetu, watuue
na kuangamia.
na watuangamize.
Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza.
Hey, nilinyamaza.
Ila hata hivyo, msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme.
Hata hivyo, msiba wetu hautalinganishwa na hasara ya mfalme.
Ndipo mfalme Ahasuero aliponena, akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi
Akasemaje? Ndiyo. Ni nani huyu? Oh my God. Yuko wapi
ambaye moyoni mwake alisubutu kufanya hivi?
ambaye kwenye moyo wake anajaribu kufanya haya?
Malkia Esther akasema,
Malkia Esther akasema, ni mtesi, tena ni adui, ninamchukia.
ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani.
Huyu hapa Hamani aliyekaa karibu na wewe, huyu ndiye mtesi, huyu ndiye Kana Esther alikuwa anaongea huku machozi yanatoka. Inawezekana Esther alikuwa anaongea huku uchungu moyoni umetanda, maana hapo watu wake wa karibu ambao angewasaidia na wao wanatakiwa wafe. My God. Akasema ni huyu hapa Haman. Ndiyo,
Malkia Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani,
ndiyo, ni mtesi wangu, tena ni adui. Huyu hapa hata yuko mbali, mtu mbaya kabisa.
mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu
Hamani pale pale hofu ikamtanda.
mbele yake mfalme na malkia.
Ndiyo,
Mfalme akaondoka katika ghadhabu kutoka kwenye karamu ya divai,
ndiyo, akatoka kwa hasira.
akaingia bustani ya ngome.
Yes,
Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esta,
Hamani akasimama aanze kuomba msamaha. Ehe,
kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme.
akaona mambo yameharibika sasa, nimesababisha madhara makubwa. Ehe,
Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani.
aliporudi nini kilitokea?
Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai.
Ndiyo, ndiyo,
Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda.
Hamani alikuwa amejitupa chini mwenyewe bila kuambiwa jitupe. Leo adui yako anakwenda kuanguka chini mwenyewe bila kuambiwa anguka. Kuna mtu anaelewa? Kuna shimo linakwenda kupiga ganzi miguu yake, ataenda chini mwenyewe. Malizia.
Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda
Akajitupa chini kwenye kitanda.
alipokuwapo Esta.
Ndiyo, mfalme akasema, namna gani?
Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu?
Je, huyu anafanya jeuri hii imepata wapi? Ehe,
Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu?
ndiyo, ndiyo,
Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani.
Wakamfunika uso Hamani.
Ndipo aliposema, Harbona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliodharauliwa
Ndiyo, mmoja wa wale waliodharauliwa.
mbele ya mfalme, tazama, basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani alimwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme,
Ndiyo. Kumbe kuna mti alikuwa ameuandaa Hamani kwa ajili ya Mordekai, una urefu mrefu wa urefu 50. Ule mti ukaletwa. Soma, endelea kusoma.
ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani.
Ndiyo.
Mfalme akasema, mtundikeni juu yake.
Ndiyo. Mtundikeni juu yake.
Basi wakamtundika Hamani
Wakamtundika Hamani
juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai,
ule mti aliokuwa amemwekea tayari Mordekai.
na ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Pale pale Hamani alivyotundikwa juu ya ule mti aliyouandaa, alipotundikwa na ghadhabu ya mfalme ikatulia. Leo nikwambie, hicho kitanzi alichokiandaa kwa ajili ya maisha yako huyo adui kinakwenda kumuhusu yeye mwenyewe. Alitengeneza kwa mikono yake, akaandaa kwa mikono yake, akafanya kwa mikono yake, akapiga misumari kwa mikono yake, akatengeneza na kamba kwa mikono yake, alafu yeye mwenyewe ndiye akafia pale pale. Leo adui yako anakwenda kufia pale pale alipopandaa. Kama ni ajali ameandaa, anakwenda kugongwa mwenyewe. Anayenielewa seme fire. Kile kile kitanzi, mama yangu, haijalishi umelia kiasi gani, haijalishi umepoteza watu wako wa thamani wangapi, kile kile kitanzi kilichokuwa walichokuwa wamekiandaa kikuharibie, hicho kitanzi kinakwenda juu ya kichwa chake, hicho kitanzi kinakwenda juu ya kichwa chake, hicho kitanzi kinakwenda upande huo. Anayenielewa seme amina tena. Kitanzi kiko tayari. Wakasema Mordekai anafia hapa, ila 49. Hebu soma.
Amen. Marko 9:49.
Ndio.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi.
Anzia 47. Alafu usikie kitu hiki.
Marko 9:47.
Ndio. Ndio.
Na jicho lako likikukosesha, ling'oe, ulitupe.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu,
Ndio. Hey. Hey. Na kutupwa kwenye jehanamu. Ehe.
ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Hey. Hey. Ndio.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
kwa moto.
Ndio.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena,
Chumvi ni njema. Chumvi ikiwa si chumvi tena,
mtaitia nini ikolee?
mtaitia nini ili ikolee?
Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Muwe na chumvi ndani yenu, ili mkae kwa amani ninyi kwa ninyi. Sikiliza, ameanza akasema, jicho lako likikukosesha usione ufalme wa Mungu, ling'oe. Hata Mordekai hakuwa mtu wa mbali, ila aling'olewa. Kwa nini ameng'olewa? Hakuwa mtu wa mbali, ila amepanga kuwaua kina Esther. Tena yuko mule mule kwenye ufalme, tena na mahali wanapokula na yeye anakuja kula hapo hapo. Unajua muda mwingine kikulacho kinguoni mwako. Sasa usiangalie ni nani, upako unapopita adui yako lazima angamie, na utaona anaangamia. Esther hakuogopa kumshtaki eti kwa sababu ni wa karibu. Madam, hata kama ni jicho, hata kama ni mtu ambaye ni wa thamani, lakini kama anaukosesha ufalme wa Mungu, lazima afanye nini? Lazima ang'oke. Sema ang'oke. Ang'oke asing'oke? Ang'oke asing'oke? Adui yako ang'oke asing'oke? Hata kama ni jicho, kama anapambana na wewe usione ufalme wa Mungu, bora umng'oe. Ndivyo ilivyoandikwa. Sema amina tena. Namalizia. Sema amina tena polipo. Akaendelea mbele akasema hivi, ni bora uingie ukiwa chongo, bora muendelee maisha akiwa hayupo Hamani wa maisha yako, lakini ukauone utukufu wa Mungu, lakini ukauone uzima wa milele, kwa sababu kila mtu, sio kila nani, kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi si chumvi tena. Ikiwa si chumvi tena, anasema ikiwa si chumvi tena. Hebu rudia hapo kwenye chumvi. Chumvi ni njema.
Mstari wa 50. Chumvi ni njema,
Chumvi ni njema sana, inaua na mapooza.
lakini chumvi ikiwa si chumvi,
Kama sio chumvi tena,
mtaitia nini ikolee?
mtatia nini ili mkolee?
Muwe na chumvi ndani yenu,
Kwa hiyo inachotakiwa muwe na chumvi iliyo njema ndani yenu, inayokolea kila mahali. Chumvi kwa moto inayokolea kila mahali. Muwe na chumvi ndani yenu, mkafanyaje?
mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Mkakae kwa amani. Kuna watu leo kuna chumvi kwa moto, watakwenda kukaa kwa amani. Muwe na chumvi ndani yenu. Ndani yako na nini? Ndani yako na nini? Sema nina chumvi, sina mapooza. Mbona unaogopa? Sema ndani yangu nina chumvi, sina mapooza. Ndani yangu nina ushindi, ndani yangu nina ushindi. Na Yesu akasema, na Yesu akawaambia hivi, ninyi ni chumvi ya dunia. Akasema, lakini chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Kama wewe ni chumvi, kama umeharibiwa, ukitiwa chumvi unapona. Kama kuna vitu vingine vitakuja au vitaondoka, lakini ukitiwa chumvi unainuka. Ukitiwa chumvi unafanikiwa.